Mimi niko hapa kama mkaaji wa Nairobi. Naitwa Catherine Njeri, nimetoka Embakasi West. Nimekuja hapa kusema Gachagua must go. Sababu ya kusema hivyo, mimi ni Mkikuyu, lakini mambo ya mlima wanatuletea saa ile wamekosana. Mambo ya mlima wanatuletea saa ile tunapotana. Aende. Sababu ya kufanya Gachagua aende, saa ile alikuwa wanakaa vizuri na Ruto, hakuwa anatuambia mambo ya mlima. Ndio maana niko hapa nikisema Gachagua must go. Sababu ya pili ya kusema Gachagua must go, anataka kutuletea ukabila Nairobi. Nairobi tunaishi kabila zote, na Nairobi hakuna ukabila. Anataka kuturudisha ile vita ilikuwa ya 07. Watu wa Nairobi, hey! Watu wa Nairobi, hey! Sisi ni watu wa Nairobi, hatutaki mambo ya ukabila.
Haya, haya. Huyu kijana nyuma, huyu kijana ambaye ametetea sana. Huyu kijana huyu. Yes.
Asanti sana TJ Kajwang.
Yes. Jina lako na constituency.
Jina langu ni Ayub Simba. Mimi nimetoka maeneo bunge ya Embakasi West na mimi ni mwenyekiti wa kikundi inaitwa Kenya E Graders Association. Mimi nawakilisha wale vijana pia wamepata grade ya E. Na sisi tunasema Nairobi, Nairobi hakuna mlima. Nairobi hakuna mlima. Nairobi iko na kabila zote. So sisi tunasema Gachagua must, Gachagua must, Gachagua must. Hatutaki ukabila Nairobi. Na tunasimama na mbunge wetu wa Embakasi West, Mheshimiwa Mark Morethi Mwenje.
Haya, haya, haya. Hiyo imetosha. Hiyo sauti ya Embakasi West imetosha. Sasa tunaelekea Kasarani. Kasarani upo? Kasarani mupo? Siwaoni Kasarani. Kasarani wako wapi? Haya, huyu mzee ako na miwani hapa. Eh? Can you agree between you? The two of you. Haya, huyu ni ako na miwani. Jina lako na constituency yako.
Wana Nairobi hoye! Jina naitwa Werunga Chonjo Zak kutoka kule Ruai Kasarani. Na mahali nimekuja hapa, nimekuja kutoa maoni. Kwa sababu gani? Sisi tukiwa kama Nairobi hii, tumekuwa na viongozi wa tabaka mbalimbali katika hii mji wa Nairobi. Hatujasikia kiongozi akisema huyu ni Mluya, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkisii. Sisi sote tunakaa Nairobi kitu moja. Hatutakubali kiongozi wa kuja kututenganisha na ukabila. Na ndio tumesema huyo mswada mmeleta ya kuteremsha huyo kiongozi apatiwe PO Box Madhira nye. Nimeshukuru sana.
Haya, haya. Sauti ya wamama kutoka Kasarani. Kasarani mko wapi? Haya, mama ule. Huyo ako kwa hiyo ni orange top. Eh? Kila mtu atasikizwa. Haya.
Wamama oye! Wamama oye! Sisi kama wanakasarani tumeamua Gachagua must go. Sisi kama wamama tunalia, tunasema kama wamama tumechoka. Kama saizi kuna watoto wetu walikuwa wanaandikwa.
Umesema jina lako.
Jina langu ni Jacqueline Achieng Otieno kutoka Kasarani. Mimi kama mama kutoka Kasarani nasema tumechoka. Sisi ndio tuko na watoto wengine waliandikwa kazi, walinini online na hawakupata makazi. Na tutaki maneno pia wa ukabila. Lazima tutasema aende. Gachagua must go.
Haya, haya. Haya, asante. That was mzee na mama. One more. Kasarani, kijana 35 and below. One minute.
35 below, wewe si 35 below. We are coming there. Wewe kijana huyu, huyu kijana. Wewe kijana huyu. Haya. Huyu kijana huyu. Huyu ako na t-shirt.
Hello, majina yangu naitwa Duncan Mureithi kutoka Kasarani.
Yes.
Kenya naweza sema Ruto must go. Na hiyo ndio tunasema Ruto akisema Kasarani iondoke, inaondoka pamoja na Ruto pamoja na Gachagua. Hiyo ndio nahakikisha kusema. Kasarani hatutaki mambo ya kuongea ati kuongea ni kama tunaogopana juu tunaumia. Mimi ni kijana, sina hata familia, sasa ndio nataka kuanzia familia, lakini naona naumizwa na viongozi zenye ziko juu. Asante sana.
Haya, asante. Hiyo ni sauti kutoka Kasarani. Haya. Nairobi hoye. Haya, naomba kamanda aruhusu wale ambao wako nje na wangetaka kuingia, si wale ambao wanaingia kuleta maneno porojo. Wale ambao wamekuja kwa mkutano wapatiwe nafasi kuja mkutano. Wamama, wajumbe wananiambia kuna wamama wako wengi huko na kuna wazee wako wengi huko, waingie na waketi. Hapa iko safety. Hapa iko security ya kutosha. Security ya kutosha. Hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kutishwa. Haya, tumetoka Kasarani. Hiyo. Embakasi North oye! Embakasi North oye! Haya. We ngoja, Gachagua must go manadi. Ngoja kidogo. Haya, nani hapa? Haya, huyu. Huyu msichana huyu. Yeah, black. Hiyo Gen Z ambayo ako na tubo cut. Tubo cut, tubo cut, tubo cut. Hiyo. Haya. Haya, sasa wacha kelele. Wacha kelele. Haya, endelea.
Nairobi oye! Nairobi oye! Kwa majina anaitwa Lavin Wanjiku kutoka Embakasi North. Na sisi kama Embakasi North, kama sisi Gen Z, tumechoka na Gachagua. Kila saa mlima, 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 mlima. Wacha hivyo anasema ati mlima isiguzwe. Sisi kama Gen Z tunaanguka nayo. Sawa? Kufinish kumalo.
Haya.
Narudisha kondoo zetu.
Haya, huyu msichana ameangusha nayo.
We.
Haya, sasa tuende bado Embakasi North. Bado Embakasi North, lakini sauti ya wazee. Sauti ya wazee. Embakasi North. Embakasi North. Haya, hapa, hapa, hapa.
Kwa majina naitwa Timothy Agalo. Ninatoka Embakasi North. Hii Kenya tumeumia sana. Sana sana sisi watu wa Nairobi tumeumia. Tumeumia sana hii Nairobi sababu ya hawa wanasiasa. Wakati tunaona maendeleo, amani, ndio Gachagua pia analeta incitement Nairobi. Kwa hiyo yote na Gachagua ametubagua sisi watu wa Nairobi. Kila wakati akikuja Nairobi anatuma salamu tu ya watu wa mlima. Hatumi salamu ya Wakenya wote. Mimi kama Timothy Agalo kutoka Embakasi North tunasema Gachagua must go. Asanteni.
Haya. Hiyo ni North. Wapi sasa wamama? Wamama ya Embakasi North. Wewe uko na sauti sana, si useme? Huyu msichana huyu mrembo. Hapana wewe. Yes, uko na maneno sana. Sema.
Hello?
Sema yako yote.
Wana Nairobi, hai hai! Mimi naitwa Jane Kego, na mimi Kenya ninasema hata mimi nimechoka na Gachagua. Tumechoka na Gachagua, na raundi hii Ukienda kuzaa mlima, ukienda kukula mlima. Hata mimi kwangu ni Nakuru, tunaishi Nakuru na kuna mlima. Na tusemi maneno ya mlima mlima. Aende na arudishe mbuzi zenye alichukua zetu.
Haya, Embakasi Central upo? Embakasi Central. Embakasi Central sioni. Embakasi Central. Mko hapo? Anza na huyu msichana. Huyu msichana mtall hivi. Huyu mtall huyo. Haya. Haya, huyo.
Habari yenu wa Kenya.
Sema jina.
Mi naitwa Winnie Adera Odongo. Mimi kama mwana Embakasi Central niko hapa ni kwa sababu mimi ni Mkenya. Mimi sitoki kwa mlima, lakini Deputy President kila saa mlima, akikuja ni salamu za watu wa mlima. Sisi kama wana Embakasi Central tumekataa. Unasema Gachagua aende nyumbani asubuhi.
Haya. Wewe ni mzee ama wewe ni kijana? Haya, endelea. Embakasi Central.
Mimi ni Central.
Haya.
Mimi ni kijana na mimi ni Gen Z. Na nasikia mlima isiguzwe. Mavijana wangapi wako hapo wanakulanga ugali mlima? Ufala anatuambia ati mlima isiguzwe, tulale njaa tukakule kwake nini? Tukakule kwake nini? Na mimi nataka kuaddress MP wangu. Nini iko wapi? Kamera gani iko wapi?
Na hiyo ni Kiswahili. Hiyo ni Swahili. Hiyo ni Gen Z Swahili.
That is our language.
Haya, endelea.
Mimi najua venye nimeshika hii mic, kuna watu washaanza kunipangia venye wataniondoa. Mimi nataka niwaambie Mejja Donk, mimi sikuogopi. Naogopa Mungu na mfupa yenye inakuanga kwa mlima. Mimi nakulanga ugali mlima. Sasa ukiniambia mlima isiguzwe, sijui unataka nilale njaa, utanipea chakula. Pili, mimi nimechoka. Watu wanasema Gachagua must go. Mimi nataka niongeze. Mimi nataka Gachagua na MP wangu waende. Gachagua amepea MP wangu kiburi. Ukienda kwa ofisi yake, Wakikuyu wa Nyeri 1 2 3 4 mpaka mwisho. Embakasi Central si ya Wakikuyu wa Nyeri, si ya Wakikuyu wa Nyeri. Na mimi mwenyewe naongea hivi na niko na damu ya Ukikuyu, though I'm a Luhya, na siogopi. Meja, come for me, I am waiting for you. Mimi na Mungu wangu.
Haya, haya. Hiyo ni sauti ya vijana.
Yote tisa, Gachagua must go. Gachagua must. Gachagua must. Tunaanguka nayo na master deadly deadly.
Haya, haya, pass the microphone. Yes. Sasa huyo ni mzee. Haya, endelea.
Habari zenyu. Kwa majina naitwa Daniel Kiarie kutoka kule Dagoretti South, chini ya mbunge wetu anaitwa John Kiarie KJ. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, Gachagua must, Gachagua must. Mimi naweza ambia Bwana Ruto, finya kabisa, bado anapumua. Gachagua, urudishe mbuzi za Uhuru ama ifinywe tena, finya kabisa, bado inapumua. Gachagua must go. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mlituambia bottom up. Tukitoka kwa bottom up, tunakuja kwa Ruto, tunaanzia chini tukienda juu. Gachagua na Ruto must go.
Asante sana. Haya, hiyo ni sauti. Tulikuwa kwa Embakasi Central tukasikiza hawa, lakini ngoja kidogo. Tulipokuwa tunaendelea, mjumbe alikam. Huyu ni mjumbe speciali. Ebu weka mkono kwa mjumbe wa KJ kutoka Dagoretti South. We piga makofi. KJ, kuja kotea watu wa Nairobi.
Leo ni siku ya wananchi, wananchi hai! Nairobi vipi? Leo ni sauti yako isikike. Leo sio viongozi waongee, tunataka tusikie sauti ya Nairobi. Lakini jikumbushe na ukumbushe yule ambaye yuko nyumbani ya kwamba maoni yanachukuliwa ya kwanza hapa Bomas. Unaweza ukapeleka maoni yako kupitia kwa mtandao, uingie kwa internet, Uingie kwa website ya Parliament, na yule ambaye hayuko hapa anaweza jaza maoni kule. Pia ukiujaza maoni yako unaweza peleka moja kwa moja hadi kwa Clerk of the National Assembly. Na kama nilivyosema, siku ya leo ni kusikia maoni ya mtu wa Nairobi, sio siku yetu viongozi kuongea. Kwa hivyo tafuta microphone utupatie maoni yako. Asanteni sana wa Nairobi kwa kuja, na hapa ni amani, sio vurugu. Nashukuru sana.
Haya, asante sana. Sasa tunaenda Ruaraka. Ruaraka hoi! Ruaraka hoi! Ruaraka hoi! Sauti ya mzee Bishop Kea. Bishop Kea, on behalf of the religious community also hapa Nairobi. Endelea.
Basi kwa majina naitwa Charles, Bishop Charles Kea, naishi hapa mji wa Nairobi. Basi mimi nitasema machache sana, sitaki kusema mengi siku ya leo, kwa maana ni siku ya muhimu sana kwa taifa wa Jamhuri ya Kenya, kwa maana hii ndiyo jambo imetendeka ya kwanza kuimpeach yule ambapo anamfuata rais wa jamhuri, ambapo hakujakuwa tena. Mimi nataka kuongea kidogo kwa vijana. Vijana mnatumiwa kwa njia ambapo haifai, kwa maana mnatumiwa vijana wawili watatu wanafaidika, nyinyi mnaingia kati, mnakuwa kwa ujumla jina ya vijana. Basi hebu muangalie sana vijana, msije mkatumiwe mmoja afaidike juu ya jina ya ujana. Mimi nataka kusema hivi, yale nitasema itakuwa ni muhimu kwangu sana kutoka kwa moyo wangu, kwa maana kuna vitu karibu 9 kwenye hii mpango, na ni vitu za ukweli ambapo sio ya kuwekelea. Kwa maana hii, huyu dio tu juzi amekuwa na hizo mamilioni zote za pesa, zimetoka wapi? Na kuna madio kama yeye tu wamekuwa katika nchi ya Kenya na wajakuwa tajiri kiwango hicho. Ameenda tu akawa gavana tu term moja, yeye amerudi akawa tajiri karibu kushinda hata mapresident wamefanya nchi hii. Hiyo inaitwa ufisadi, ndio upate zaidi ya mno namna hiyo. Basi mimi nitasema hivi, mimi nitaunga Mkenya ambapo ameona Gachagua ni mkabila, kwa maana Gachagua ni mkabila na ni mkabila. Gachagua anajipenda na anaipenda yeye, anajipenda mwenyewe. Bali nasema ya mwisho hivi, Gachagua ni lazima aende nyumbani mapema. Na kama kungekuwa anatoka wa saa hii, kama angekuwa kwenye hiyo jukwaa, mimi kama Kea ningesema hivi, Gachagua shika njia, hebu teremka, shika njia upate mwelekeo ya kwenda wapi.
Asante sana.
Basi asante na Mungu awabariki sana.
Asante. Haya,
Gachagua must go. Gachagua must go. Gachagua must go. Gachagua must go.
bado tuko Ruaraka.
Na mtazamaji, nipo katika ukumbi wa Bomas hapa katika kaunti ya Nairobi, na tunaona kwamba Wakenya wengi wamejitokeza wakati ambapo mchakato wa kupokea maoni ya umma kuhusiana na hoja ya kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua ikiwa inaendelea. Na mtazamaji, sasa hivi ni Baadhi ya matukio yamekuwa mengi katika ukumbi huu wa Bomas, ikiwa kumekuwa na hali ya mpishe mpishe ndani ya muda usiokuwa mrefu, tukiwa tumeona vijana wakiwa wanafanya mchezo wa paka na panya na maafisa wa polisi katika kutaka kuingia kwenye ukumbi huo na kupeana maoni yao kuhusiana na ni yapi wanayohisi yanafaa kuchukuliwa hatua katika hoja hiyo iliyotolewa bungeni hivi juzi na kutiwa saini na zaidi ya wabunge 250, ikiwa ni wabunge 291 waliotia saini hoja hiyo ya kutaka kuondolewa afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Tumeona wakili ambaye pia ni kiongozi amekuwa akiendelea kupata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, Morara Kebaso, akiwa amewasili katika eneo hili na kuingia ndani ya ukumbi, na kukawa pia kuna hali ya mshike mshike wakati huo. Na kwa jumla tu kuna mengi ambayo yanaendelea ndani ya ukumbi kama tulivyokuwa tunakuonyesha kwenye picha za runinga yako hapo awali, ambapo maoni yanaendelea kukusanywa hapo ndani. Na shughuli hii, mtazamaji, inafanyika kwenye magatuzi yote 47, tukiwa tunaendelea kufuatilia picha hizo na matukio hayo kwenye magatuzi kama vile gatuzi la Kisumu, gatuzi la Nakuru, Nyeri na hata kwenye gatuzi la Mombasa, na kukuletea picha hizo moja kwa moja. Hapa katika ukumbi wa Bomas, nipo na baadhi ya Wakenya ambao wamejitokeza katika kukusanya maoni yao na kuwasilisha maoni yao kwa jumla kuhusiana na hoja hiyo ambayo imewasilishwa bungeni ya kutaka kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua afisini au mamlakani. Labda ukaribie tu kaka. Sijui labda kwa kueleza tu Wakenya wengine kipi ambacho kimekusukuma kufika hapa na kutaka kupeana maoni yako kuhusiana na mchakato huu.
Okay, first and foremost, I'm Kevin Ajulu from Mukuru, and I'm speaking as a Kenyan, mimi ni Mkenya. Number one, we are trying, the Gen Zs and millennial, we've been trying to bury this tribalism thing. And our president, deputy president, ameendeleza hii tribalism sana. Akiongea ni watu wa Mlima, nini, nini. And we are trying to do away with this tribe stuff. So tunajaribu kuzingatia vitu kama hizo. Tunataka anafaa kujua yeye pale anafaa kuwa sign of unity. Lakini sasa akisimama pale anakuwa kiongozi wa Mkikuyu ama wa Mlima, then now mi najiuliza, mi mwenye nilipiga kura, nilipiga kura moja. Another thing, tumeangalia pia the template yenye tumesign. Unaangalia saa hii value yake net worth ni 5.2 billion. Now my question is, what is the monthly salary ya deputy president? And is he in a position to be accountable for every coin yenye namfikisha 5.2? Unaona, already hiyo inatuonyesha corruption. Lastly, I'm kind of sliding kidogo na the petition. Nilikuwa mimi kama Mkenya, mimi maoni yangu nilikuwa nasema sisi tunashuku kuwa the His Excellency President Ruto na deputy maybe kuna kitu wameiba, wameshindwa kugawa, so wameturudi kwetu tuwasaidie kugawa mmoja. Si tunasema waende wote, waende wote wote.
Naam, karibu sana. Labda majina yako ujitambulishe na pia maoni yako ni yapi na kipi haswa kimekusukuma kuja katika kuwasilisha maoni kwenye mchakato huu wa kukusanya maoni?
Asante. Kwa jina mimi naitwa Evans Karani. Mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mzalendo, mimi ni Mkenya. Na mimi asubuhi ya leo nimeshangazwa sana kwamba zile fomu ambazo tunapatiwa kwamba tuweze kutia sahihi tayari zimetiwa sahihi, zimekuwa marked zote hizo forms. Sasa kazi yangu ni gani kama Mkenya? Maoni yangu ni kuja niandike pale niseme kwamba mimi nimekubali aende nyumbani ama asiende nyumbani. Si ni kweli? Lakini fomu zote ambazo ziko katika hapa Bomas zimetiwa sahihi tayari. Ni nani hawa wamekuwa wakisahihisha hizo forms? Kumaanisha kwamba hawa bunge wa maeneo haya 291 wao walikuwa wanafanya haya mambo usiku, wametuletea sisi tutie sahihi, tupewe shilingi 100 100 twende nyumbani. Mimi kama Mkenya nataka niseme namna hii kwamba hata Biblia inatuambia kwamba na kila mtu abebe mzigo wa, kila mtu abebe mzigo wa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua naibu wa rais, yeye ni mzigo wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa sasa tunasema Gachagua kama ni kwenda, yeye ni mzigo wa Ruto. Ruto na Gachagua waende nyumbani, waende nyumbani. Mwisho kabisa, mimi nataka niulize kwamba maafisa wetu wa usalama watupe usalama, sio kwanza kutufukuza hapa. Tumeona Mheshimiwa Morara Kebaso amekuwa mahala hapa, shike shike za hapa na pale zimetokea. Kwa nini asiruhusiwe pia aingie katika ukumbi ili yeye atoe maoni yake kama mwananchi wa Kenya? Kwa hivyo tunataka tuulize pale nje ya gate, tumeona maafisa wa usalama wamemfuata tena Wamemtia nguvuni, wameenda naye, hatujui wanampeleka wapi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunataka tuulize, kama vijana wa nchi hii lazima tusimame kidete kuhakikisha kwamba tunapata uongozi ulio bora. Na mwisho kabisa, kama wataendelea kusumbuana Rigathi Gachagua na William Ruto, inamaanisha kwamba hii kura kumbe haikuwa yao, ilikuwa Raila Amolo Odinga. Si ni kweli? Kama miaka miwili wanashindana, kumaanisha hii kura ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kama mmeshindwa Mheshimiwa Ruto, rudisheni kura Mheshimiwa Raila Odinga aongoze nchi ya Kenya. Kwa hayo mengi, asante sana.
Naam, nipate maoni ya mwingine kuhusiana na mchakato huu. Karibu sana, unaweza kupeana maoni yako na pia kujitambulisha, na unahisi kwamba mchakato huu ndio kitu ambacho Kenya inahitaji sasa hivi katika changamoto ambazo taifa linapitia.
Kwa majina ni Martin Gitundu, na mimi nilikuja hapa kama Gen Z kuwakilisha Gen Z wote, na mimi nadhani hii mambo ya Gachagua si priority kwa Kenya. Kuna mambo ya SHA, sijui SHIF, zingine zinaitwa Adani, hatujui, na public participation hii tumepewa hapa ya Gachagua, it's not a priority to us. Kama wote wanaenda kufa makanga, kufa dereva, na hiyo ndi mambo yetu, na tumekuja hapa ili tutie huu mswada, tuseme kama ni Gachagua anaenda, hata Ruto aende. Asante sana.
Naam, wacha tumpatie mama nafasi, alafu tutakupatia nafasi ya kuzungumza. Unaweza kujitambulisha jina lako na iwapo una maoni yoyote kuhusiana na mchakato huu na pia iwapo unahisi taifa linahitaji mchakato kama huu kwa sasa.
Okay, mi naitwa Linda, nimetoka Dagoretti South. Nimekuja hapa kama Gen Z. Juu nilipiga kura moja, mi sikupiga kura mbili. Hadi maGen Z wenzangu wenye tumekuja nao tulikuja tukisema kama ni kuenda waende wote. Juu saa hii ni kama kuonekana kuna kitu walifanya na wasikizani. Sasa sisi tumekuja kama ni kutoka watoke wote. Hata mimi nilikuwa nafikiria nitakuja hapa, nilikuja hapa kitu saa 2, hadi saa hii hata sijapata karatasi, bado navurugwa hadi nashindwa na bado nitashinda njaa, niende home nihangaike, na wananiambia hapa nimekuja kufanya nini Gachagua. Wote waende, hivyo tu ndio maoni yangu.
Karibia huku mbele.
Kwa majina naitwa Dhuo. Ile kitu maoni ya kwanza naweza sema ya kwamba mi ile kitu najua vizuri, hii serikali venye inafanya inafunika mambo, haitaki tujue mambo yenye inaendelea. Ile kitu iko, kuna mambo inaendelea hapo mbele. Kwa hivyo ndo wanakuja wanatufunika na mambo ya nani? Ya Gachagua. Kwa hivyo wanafaa tuambie vizuri, kama Gachagua anaenda, bwana serikali huyo mwingine abaki. Kama anaenda waende wote. Na ile kitu mimi najua vizuri, kama saa hii Gachagua saa hii penye yako yeye si ndovu aseme ati hii ati mumemweka hapo yeye ndio mnazingatia yeye kwa watu wote kwa parliament, yeye ndio anaongeleleo jambo ni hiyo tu inaongeleleo. Ile kitu ya maana tunafaa tuongelelee, watuambie kuhusu ekonomi yetu iko aje, tunaendelea aje kama sisi vijana tunaendelea aje kujiweka, kazi ziko wapi, sisi tunalia. Kama saa hii tunasema kukweli, hawa watu vijana wote wamekuja hapa hivi hawana kazi. Sasa ile kitu iko, sisi tunalilia haki tupate kazi. Sisi ile kitu mnatuletea mafaili to sign. Zile vitu tuna sign na kazi iko wapi? Tuambieni hivyo. Jambo ile tunataka nini? Uchumi yetu iendelee kukua vizuri. Si ati tu mambo ya kuja tuambie uchumi yetu, tunaangalia uchumi venye inaendelea. Inaendelea tu kudidimia, kudidimia, kudidimia. Si ndio? Sasa tukiangalia sasa hii, sasa tukiangalia tuangalie vizuri. Tuangalie sasa mavijana sasa hivi penye wako wanahangaika kuhangaika, si ndio? Kila mtu ni kuhangaika, si ndio?
Tuna motion na sasa hii bunge tumedisagree nao mara mingi, lakini hata saa yenye imeharibika, a broken clock is right two times. Bunge is doing the right thing. And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana tunashinda tukisema kwamba lazima we ensure we protect our country. Saa hizi pia tunataka wabunge kama wanataka kutoa Gachagua, pia watusaidie na mambo ya social health, wahakikishe tunapata afya nzuri, wahakikishe funding model wanashughulikia, wahakikishe kwamba wewe kama walisema serikali ni ya mama mboga, waheshimiwa, ni nyinyi mko katika bunge. We disagree with you in public, but I've gotten the chance to tell it to your faces. Nobody is trying to burn this country.
I want to assure you, niliona wakisema parliament that they need security. Sisi walikuwa hapo on Tuesday, tulikuwa kwa court. We hatutaki kuchoma hawa watu, tunataka watupatie policies za mwananchi, si ndio? Nataka vijana wapate kazi, wamama wapate linda mama na watoto wakienda shule wakule. But the bottom line of leo, ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gachagua, Wakenya si wasikii Gachagua? Viva vijana, viva! Viva Gen Z, viva! Long live the Kenyan democracy, long live! Asanteni sana.
Haya, Frederick Okongo. Frederick Okongo. Frederick Okongo. Yeah, speak from here.
Wakenya mjambo? Haya, sasa leo mimi naitwa Frederick Okango, kiongozi kutoka Nairobi. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Mmejua sababu zetu za kukuja hapa leo ni kupeana maoni kuhusu huyu mtu anaitwa Gachagua. Huyu mtu anaitwa Gachagua, mimi niko na sababu tatu za kutaka aende nyumbani kama jana. Gachagua ni mfanyikazi wa umma. Katiba ya Kenya inatuambia kwamba mfanyikazi wa umma anatekeleza mamlaka yake kwa niaba ya wananchi. Gachagua, kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa umma, hajatekeleza wajibu wake kuheshimu nchi, hajatekeleza kazi yake kuheshimu ofisi yake, hajatekeleza wajibu wake kuheshimu wale ambao ako nao. Na ndio maana mimi nasema kama Mkenya na nyinyi wabunge, nataka kuwaomba, hakuna mtu yoyote atawauzia uoga ati Gachagua akienda sijui nani aende. Mnataka wengine waende na Gachagua? Mnataka nani aende na Gachagua? Sasa sikiza, kama mnataka watu wengine waende na Gachagua, kwa sasa ile motion iko katika National Assembly. Ni motion ya nani? Ni motion ya nani? Kwa hivyo nyinyi wabunge, ikifika Tuesday wafanye nini? Gachagua nini? Haya.
Haya, asante sana. Haya, Igwe. Haya, tuende Roysambu. Roysambu mpo? Roysambu mpo? Ah, Roysambu bwana.
Na mtazamaji, bado nipo katika ukumbi wa Bomas na naendelea kuchukua maoni ya Wakenya ambao wamejitokeza kwa wingi katika ukumbi huu katika mchakato wa kupokea maoni ya Wakenya kwa jumla kwenye hoja ya kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Kuna vijana wengi nimeungana nao hapa, lakini nizungumze na mmoja wao. Labda tutambulishe, jitambulishe jina lako na kipi ambacho kimekufanya uweze kufika hapa hii leo.
Oh, Comrade Power. Yes, kwa majina mi naitwa Peter Valdo aka Hochama Vitu. Kijana wa Riggy G Lastborn na kijana wa Mejja Donk. Nasema hivi, kitu imenileta hapa. Kitu imenileta ni kuambia wale ma MP wale 291 wenye walisaini Riggy G aende. Kitu ya kwanza wajaribu waende wa impeach mabibi zao na watoto wao, ndio wakuje wa impeach nani? Riggy G. Ya pili nataka kusema hivi, kwa sababu president wetu William Samoei Ruto aliona Riggy G ni msema kweli na akaona Riggy G si mtu wa kukula mali ya wananchi, na ndiyo maana anataka kumimpeach ili apatie Kindiki kiti, mtu mwenye anaweza kula na yeye nchi na mtu mwenye anaweza iba na yeye nchi yetu, kwa sababu ukiangalia vizuri hata Riggy G hajakubali Adani, si inaitwa Adani ama inaitwa nini? Adani ikuje kwa nchi yetu, si ni ukweli? Nataka kusema hivi, tafadhali bwana rais wetu Ruto, angalia mtu mwenye ulieka kando yako. Bwana Raila Amolo Odinga si mtu mzuri. Huyo ni mtu akiingia kwa serikali anaharibu na anaharibu na anaharibu na anasahau wananchi.
Bwana Raila Amolo Odinga tumejua yeye ni mtu anakula Kenya yetu anamaliza, na hao ndio watu wenye Ruto anataka. Si ni ukweli? Mimi kama kijana wa Riggy G, kijana wa Mejja Donk, nasema hivi, wale MP wenye wanataka kuimpeach Ruto, wanataka kuimpeach Gachagua, tunawaona na tunawaangalia na macho mbili, na hakuna mali Gachagua anaenda. Na kama ulipigia Ruto kura na ukapigia Gachagua kura, utatuambia.
Naam, tupate maoni ya mwingine. Karibia tafadhali, karibia.
Haya, kwa majina mimi naitwa Economist. Mimi ni Economist Samuel Chege, na mimi maoni yangu leo ni tuko hapa hivi Bomas of Kenya, tuko tunashuhudia the participation ya kuimpeach our deputy president. Kitu ya kwanza tunafaa tuambiane ukweli. Ruto alitumia more than 1.455 billions kuhonga hawa ma MPs so that waende wapitishe hii motion pale kwa parliament. Kumaanisha shida yenye tuko nayo Kenya ni William Samoei Ruto. Kama anaweza tumia 1.455 billion kuenda kuhonga wananchi, ni pesa ngapi yenye yeye mwenyewe amekula? Anaenda kuhonga wale ma MPs waende wafukuze Gachagua. Na mimi kama mwanauchumi, the moment unaenda kuhonga watu, we unawapatia pesa mingi, unaharibu uchumi, una cause inflation. So sisi shida yetu ni William Samoei Ruto. Na kama Gachagua anaenda, wanaenda na Ruto. Na sisi tunasema kama watu wa Mlima, saa hii wamefanya kitu baya, wameguza Mlima. Sisi kama watu wa Mlima hatutaki jokes. Wakisema Gachagua aende, pia Ruto anaenda hiyo dakika.
Mimi naweza toa yangu.
Sogea hapa tafadhali.
Nipe nafasi. Haya. Kwa majina naitwa Julius Kamau kutoka Starehe constituency. Sorry? Mimi naitwa Julius Kamau kutoka I'm a voter in Starehe constituency. Lakini kuna vitu ambazo nimeweza kuona katika hii serikali. One, nimesikia watu wakiongea hapo mambo ya public participation saa hizi. Lakini this was a stage managed things. Hapa hakuna mambo na mambo ya public participation. Maoni yangu kuhusu hii serikali ni ya kwamba William Ruto na Gachagua walichaguliwa kwa tiketi moja. And they have messed this country to an extent. Walikuta familia zaidi ya 100 ambao wako na wamesimama, saa hizi huwa ni watu wanabarara bila kukula chochote. Ya pili, wanasema ya kwamba Gachagua amenunua mashamba, amenunua mahoteli. Hatujasikia banki ambayo imevunjwa, hatujasikia corruption ambayo inaendelea katika hii Kenya yetu, ila hali tu hao wenyewe watuambii Kenya wamenunua. Ya nne, wanasema ya kwamba Gachagua ni mkabila. Wakati anaongea mambo ya one man, one shillings, one vote. We are against that one man, one shillings, one vote. Maana ya one man, one shillings, one vote ni kumaanisha ya kwamba nini? Mtoto mwenye ako Marsabit, mwenye ako Garissa, mwenye ako Murang'a, mwenye ako Uasin Gishu, mwenye ako Turkana County anafaa kuwa equal katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hatuwezi kuwa kwamba Kenya kuna baadhi ya watu ambao wanalala njaa ili hali kuna wenye wanamwaga chakula. You should balance people kulingana na sheria na kulingana na pesa ambayo tunatoa kama ya revenue. Saa hii Kenya kuna baadhi ya watu wawili ambao wanaacha kukula. Mmoja anaacha kukula kwa sababu chakula imeisha kwa sahani. Ya pili kuna mwenye anaacha kukula kwa sababu ameshiba na chakula imebaki kwa sahani. Tukisema watoto wetu wapewe good education, tukisema ya kwamba tugawe revenue kulingana na wakati ambapo tuko saa hizi. Ukienda Ruiru constituency saa hizi, population yao ni half a million. Ukienda Kilifi County iko na 400 population na wako na wabunge wawili. Yetu hapa tukipewa CDF tunapea watoto wetu bursary ya 3000 na 5000. Wengine wanapewa 200, wengine wanapewa 20,000. Ni kwa nini? Na ni wa Kenya ambaye ni Kenya halisi. Tuache kuongea mambo ya Gachagua. Gachagua sio list ya kwanza ya mashida yetu ya Kenya. In fact, Gachagua, he should be the last person ambaye anafaa kuakiusiwa ya kwamba ni shida ya Kenya. Tukienda kwa hiyo list yote ya mashida ambayo tunapitia hapa Kenya, Gachagua he will be the last person hadi Yesu arudi, kwa sababu hatakuwa amefikiwa. Shida yenye iko pale ni pale juu. And I'm so surprised. I was a supporter wa Azimio Damu. Na mimi nilizunguka hii Kenya nikiombea Raila Amolo kura kama Mkikuyu. Lakini nimekuja kurealize wabunge wetu hawana haja na Wakenya, hawana haja na mtu yoyote ambaye aliwapea kura. They call us voters na wakangojea watu mwingine tukienda election wakuje watuombe kura. My friend William Ruto, Raila Odinga ambaye nilizunguka hii Kenya, waambia wabunge waache kuwa wanafiki kwa sababu wanaleta mambo yao ya tumbo zao. Wamekula. Saa hii kuongea ukweli, kuna watu ambao wako hospitali saa hii wamepewa ruhusa waende nyumbani na hawajalipa bill. Kuna watu ambao wako na maiti katika mochari hawajalipwa, lakini sisi saa hii tunasumbuana na mambo ya impeachment. Thank you so much. Na waambia kwamba hata kama Gachagua ataenda, hawa wa Kenya watabaki wahohae. Thank you so much. Kama tungekuwa na kazi hatungekuwa hapa.
Eh,
Acha wewe unakimbilia na
Na jitambulishe na kitu ambacho kimekusukuma kufika hapa leo ni kipi, na iwapo unahisi Kenya inahitaji mchakato huu sasa hivi.
Okay, kwa majina yangu ni Karomba Peterson kutoka Embakasi Central.
So mimi pande yangu naweza sema wakati tulikuwa tunaenda kwa debe, tulikuwa tunaenda tunachagua ikiwa package. Na kama tulichagua ikiwa package, kama ni wakati wa kuondoka wanasema Gachagua aende, tunasema wote waende nyumbani. So na ile shida iko ya Gachagua ni shida tu moja, kwa sababu watu wakati rais alikuwa anafanya siasa zake, Rais William Ruto, wakati William Ruto alikuwa anafanya siasa zake, alisema hakuna Mkenya hata mmoja atakuja kubomolewa. Na kwa wakati huu saa hii watu wanalala nje, walienda kubomolea watu. Wakati Gachagua ameanza kuzunguka akisema hiyo kitu ilifanyika sio jambo mzuri, ndio wakaanza kuangamizwa. So tunajua wakati anaongea ukweli kwa serikali ndio kiini cha hii maneno yote kutokea. Asanteni sana.
Na mtazamaji, ni Wakenya ambao wanaendelea kutoa maoni yao katika ukumbi huu wa Bomas. Mtazamaji, ni mchakato unaendelea kote kwenye magatuzi 47 kote nchini ambapo Wakenya wanajitokeza na kutoa maoni yao kuhusiana na hoja iliyowasilishwa bungeni ya kutaka kumwondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani. Hoja ambayo ilitiwa saini na wabunge 291, na sasa tunasubiri tu kuona iwapo yapi yatakuwa yanajiri bungeni siku ya Jumanne ambapo watakuwa wanaanza rasmi kujadili hoja hiyo. Hapa katika ukumbi wa Bomas yapo mengi ambayo yanaendelea mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, kulikuwa na hali ya mshike mshike hapo awali, na tukaona pia kiongozi wa vijana kwenye mitandao ya kijamii ambaye pia ni wakili Morara Kebaso akiwa amewasili eneo hili, na viongozi wengi tu ambao wanasimamia maeneo bunge mbalimbali katika gatuzi la Nairobi wapo ndani ya ukumbi wa Bomas, na mchakato huo wa kukusanya maoni unaendelea, lakini maelfu ya Wakenya wamejitokeza katika ukumbi huu wa Bomas. Tunafuatilia pia taswira sawia kwenye kaunti ya Kisumu, kaunti ya Mombasa, mtazamaji, Nakuru na Nyeri na maeneo mengine mengi, kuendelea kukuletea kwa utendeti ni yapi yanayojiri kwa wakati huu. Turudi katika ukumbi wa Bomas ndani kuweza kuangalia yanayojiri hapo ndani kwa sasa.
Walipokuwa wakifanya campaign walituahidi kama Wakenya kwamba watatuleta watu wote wa Kenya pamoja, na haiwezekani mtu mmoja kwa wale watu wengi wote akuwa sasa yeye ndiye anataka kusambaratisha Wakenya when we wanted to come together.
All right, all right. Okay.
Asanteni sana.
Pale kwa suit. Huyo kijana mwenye suit. Hiyo three piece. Yes. Huyo kijana huyo. Huyo kijana mwisho huko. Ah, ule, yes, suit. Kwa hapo suit.
Wakenya eh? Wakenya ah. Kwa majina mimi naitwa Patrick Kaloki, kutoka eneo bunge la Embakasi, Embakasi West. Mimi nilikuwa nimesimama kiti ya ubunge 2022 election pale Masinga constituency. Ni vile kura haikutosha, ningekuwa pale na kina TJ Kajwang. Lakini wakati wa Mungu ndio mzuri. Mimi nataka nikuje kwa mada. We have so many problems than impeaching Deputy President Gachagua. We have problems that are affecting Kenyans. And you people, you are not talking about those problems. You are bringing motion about removing Gachagua in the office. Yet we have people who don't understand the difference between NHIF and SHA. We have people in Turkana who don't understand. Na hawajui hizi vitu zinafanya kazi aje. Mbona msilete public participation za hizo vitu? Hii serikali yote ni mbaya. Gachagua na Ruto wanastahili wote waende nyumbani. Hakuna mtu ambaye ni mzuri hapa.
All right.
We cannot be joking. We cannot just be here joking and saying Gachagua must go alone. They must go, both of them.
Thank you.
Ruto and Gachagua must go.
Thank you. The last one here. Wapi ule kijana?
And this is what I'm saying.
Aya, imetosha.
I have time. I have time. I have time.
Aya, imetosha, imetosha. Ewe! Order! Order! Hawa vijana hawa.
Wait, order, order, order. I have freedom of expression.
No, and you only express it within 30 seconds.
This is what I'm saying. This is what I'm saying. Please, if we are going to impeach Gachagua, let us go in also to impeach, let us also impeach President William Samoei Ruto. All of us.
Aya, thank you very much. Aya, ya mwisho ni huyu kijana huyu.
Ya mwisho kabisa ni huyu. Huyu kijana huyu. The last one is this. Huyu kijana. Huyu kijana, hapana, no. Huyu kijana tunafunga hapa. Tunafunga hapa. Yes.
Comrades power! Comrades power! Mimi naitwa Kenneth Otambo na niko hapa kwa mambo ya Gachagua na niko hapa at the same time tunataka public participation about NHIF. Tunataka public participation about university fund kwa sababu kusema ukweli Kenyans are suffering. Wananchi wanaumia na tunaumia. Mambo ya Gachagua haituumizi sana sisi. Sisi kama comrades tunaumia kwa sababu ya mambo ya university fund. Tunaumia mambo ya NHIF. Before waigeuze jina waeke SHAF, wangetuuliza, watuambie, watuite venye wamefanya leo Kenya nzima, tuambie kwamba these are the benefits of SHA. Jana tumeona mpaka news hata hapa Kenyatta. Our parents are suffering there. Majority. Hizi ndio vitu za maana zetu tunafaa kuambiwa. But today we are here because of Gachagua. Na kusema ukweli, we need a president, a deputy president who represent Kenyans, not who is representing a region. We need a deputy president mwenye anaweza enda kwetu nyumbani Kisumu aseme kwamba I'm the deputy president wenyu. Mimi si deputy president wa Mount Kenya. Nataka deputy president mwenye anaweza enda Kongowea Mombasa akasimama na akaongea. We are in this country as Kenyans. We are not in this country for shares. Analipwa na tax yetu, alipwi na tax ya shares.
All right. Kengele ndio hiyo. Thank you. All right. Now let me hear a few words which summarizes the meeting in a very short space of time, presented to us by Mheshimiwa Anthony Oluoch. Anthony Oluoch kutoka Mathare. Mathare mpo? Mathare mpo? Asante.
Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Wacha kwanza niwashukuru wote wananchi watukufu wa Nairobi kwa ile hafla mumefanya leo, si ndio? Ile mambo tumesikia kutoka hapa. There are three things that I will take away from this public participation. Ya kwanza ni kwamba public participation tumekuwa nayo leo for the deputy president, but the people of Nairobi are saying we also need public participation for other things that are affecting us. Issues about health, ya social health, mambo ya kazi, mambo ya vijana, mambo ya governance and issues of corruption. And the message that I am taking back is this, that whenever there is a serious decision that this country has to take, the people of Nairobi has said, muwaite hivi hivi vile mumewaita mambo ya Gachagua. Ni kweli ama sio kweli? Ya mwisho, this constitution, there is nothing like an unconstitutional constitutional provision. Leo ilikuwa ni impeachment ya Gachagua. It is in the constitution, that is why it has been invoked. Kesho itakuwa ni recall of member of parliament. These are provisions that you put there. Another day, it will be about the removal of the president. But for today, the motion before you, na nyinyi mumeamua wenyewe, is for the possible removal or non-removal of the deputy president of the Republic of Kenya. Na niwashukuru kwa ile hafla mmefanya.
kwa amani, in spite of incitement, in spite of possible violence which you yourselves have dealt with. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huyu adek tatu. We are just a very few of us ambayo huwezi kuleta public participation kutolea. You can't bring public participation to remove TJ Kajwang. It's not possible. All right. KJ. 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 KJ kutoka Dagoretti South. Dunga Kiswahili kidogo.
Wana Nairobi na wasalimu tena, na Nairobi mmetuheshimisha sana. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya public participation. Na public participation ni kusikia sauti ya mwananchi. Na hii Nairobi hii wanasema kwamba you either came to Nairobi by bus or you came by bus. Lakini sisi wote ni wana Nairobi. Muhimu zaidi, ukishafika Nairobi mji wa mawe, Nairobi ni akili, fulus na kukachora. Na kama iko mtu ambaye atazuia mambo ambavyo tunafikiria ama vile tunatafuta fulus ama vile tunakachora kwa njia ya kuleta midini ya kikabila kwenye Nairobi hii, hiyo wana Nairobi nimewasikiza na mmesema mmekataa katakata. Na zaidi ya hiyo, hii Nairobi yetu hii inakuwa kwamba wakifanya region, tunasikia kuna Western Region, kuna Rift Valley Region, kuna Central Region, kuna Coast Region. Hivi leo nimewasikiza nyinyi wa Nairobi, mumesema hata hii Nairobi yetu ikuwe region. Ndio kwa maana wakati wanapeana kazi ya majeshi, Nairobi iwe ni region ya kupewa kazi ya majeshi. Kukiwa na mambo ya NYS, Nairobi iwe ni region ya kupewa makazi. Ikiwa ni wakati ya kupeana kazi ya walimu, pia Nairobi ikuwe recognized kama region. Sisi tumewasikiza na kazi yenyu mmetenda, nasi sisi siku ya Tuesday kama wabunge tutaingia pale bungeni tukiwa tumesikiza sauti hizi kupitia public participation hii yetu ya Nairobi. Itakapotangazwa pale kwenye magazeti, itasemekana ya Nairobi ilifanyikana kwa amani na ilifanyikana to a saturation point. Kwenye research, saturation point ni ile wakati ambapo watu wameongea hadi wameanza kujirudia. Ukisikia point inarudiwa, ujue kwenye survey yako umefika kwenye saturation point. Kwa hivyo kwa mara ya mwisho, wana Nairobi, naomba mjipigie makofi kama uko ndani ya halaiki hii, kama uko kwenye hall hii, piga makofi ya kisawasawa ya Kinairobi. Asanteni sana wa Nairobi. Hiyo sauti ambayo umeisikia ni sauti ya mjumbe wa Dagoretti Kusini, John KJ Kiarie, mwana Nairobi halisi na mzalendo wa Kenya. Asanteni sana.
All right. Ukiangalia saa yako, it is noon sharp. And that is the saturation point. Everything else which are being said have been said. All of you people are repeating. So that is the saturation point. So now we want to bring this meeting to a close. But before we bring it to a close, Makadara mpo! Makadara mpo! Makadara mpo! Makadara mpo! Bado. Makadara mpo! Makadara mpo! Haya, Joji.
Asanti. Iende mbele Nairobi, eh. Iende mbele Nairobi, eh. Iende mbele Nairobi, eh. Iende mbele Nairobi, eh. Ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana Nairobi oye! Asanteni sana, hatutaongea, tuko na ma MCAs wako hapa Nitatambua tu uwepo wenyu, msimame mahali muko. Najua Roro uko hapa. Asante sana Mheshimiwa Stazo, Mheshimiwa Oscar, Mheshimiwa Nixon, Mheshimiwa Alai, Mheshimiwa Ringos. Hao ni waheshimiwa wa County Assembly ya Nairobi. Kama mwenyekiti nimewatambua. Asanteni sana wana Nairobi, mumetoa maoni yenyu na maoni imesikizwa. Kitu nitasema ni moja, kama hujaalikwa kwa mkutano yoyote na wewe sio memba, usikuwa unakuja. Ukikuja utapatana nayo, ukikuja utapatana nayo, ukikuja utapatana nayo. Usituuzie uoga. Kama wewe sio hapa, ukae huko. Usituuzie uoga, kuende mahali umealikwa na usikuje mahali haujaalikwa. Narudia nikisema, ukikuja utapatana nayo. Mungu awabariki.
Wana Nairobi, pigia mstahiki Meya Aladwa makofi. Wewe inua mikono yako, sema Igwe. Nataka uinue mikono yako kwa mstahiki Meya Aladwa, sema Igwe, sema Igwe. Haya, nataka kwa nafasi hii tafadhali mkaribishe kwenye jukwaa mjumbe wa Kibera, Mwalimu Orero.
Nairobi oye! Leo sisi tulikuja kuwasikiza, na nataka kuambia hapa Nairobi ndio demokrasia inaanza. Unaongea, unasikizwa, lakini ukileta joto joto, ukileta joto, ukileta joto, ukileta joto, ukileta joto, ukileta joto. Asanteni sana, tutaimba national anthem.
Haya Nairobi, haya, very good. Hebu simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Haya, sisi wote sasa tunaomba, hebu tuombe. Haya, shh. Hebu tuombe wote pamoja. Na wana Nairobi, tulianza kwa amani, tunamaliza kwa amani. Hebu tuombe wote na tuombe. Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Let us pray. O God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within our borders. Na watu wote wa Nairobi wenye imani njema sema amen. Watu wote wa Nairobi wenye imani njema sema